Nitatoa kisa kimoja. Kisa chenyewe ni Urwa bin Zubair. Huyu babake ni Zubair bin Awam, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake ni Asma binti Saidina Abu Bakar, khalati yake ni Saidatuna Aisha. Huyu ni Urwa bin Zubair, eh. Khalati yake ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ile kizazi tu kile chenyewe, mwenyewe wasikia raha. Urwa mwenyewe babake ni sahaba mkubwa, mamake ni katika maswahaba wakubwa, naye khalati yake naye ni katika wake za Mtume. Wefikiria huyu product itakuwa namna gani? Baba profesa, mama injinia, eh? Anti ni pilot. Yule mtoto akiingia skuli tu ajua hii ni product hii. Eh? Baba mlaji gati, mama mlaji mugokaa, huyu mtoto atatoka vipi? Wewe jaribu kuangalia tu ile picha, wewe wajua wazia hapa zero waka hapa, baba wajitia dhiki tu. Yule mwanamke ukiwa hujamuoa tu ambia huyu ana mugokaa huyu, bewa wa nini hapo? Si zero hiyo. Lakini Urwa ukitolea kisa chake ni kile kizazi na haya ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Usijihisi kwamba mimi bwana kweli babangu mimi ni mlevi, mamangu ni mlevi. Ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. You can change it. Wewe waweza ukajibadilisha. Hakuna mtu mbaya kama Abu Jahli, lakini hakuna mtu mzuri katika mabarobaro katika Islamu kama mtoto wa Abu Jahli. Mtoto wa Abu Jahli alikufa shahidi. Mtoto wa Abu Jahli aliweza kupigana jihadi, aliweza kusilimu. Baba mbaya, mama mbaya, lakini yeye alikuwa mzuri. Baba muovu, mamako muovu, lakini wewe waweza ukabadilisha ile na ikabadilisha famili nzima. Tayari wako mtihanini, kwa sababu ah, ustadh, hawa watoto mama yao wazuri, baba yao wazuri, na nini vipi? Wewe badilika, hakuna mimi nini bwana, wewe jibadilishe. Lakini wewe tayari huswali, kisha uenda kutafuta mwanamke haswali, nani atamwongoza mwenzake? Jaribu kufikiria. Lakini wewe huswali, tafuta mwanamke ambaye kwamba huyu mwanamke yuwaswali kidogo kidogo, atakusukuma. Lakini yule mwanamke quality zake zote hakuna dalili hata moja kutakuwa na swala hapo. Hiyo ikiingia devil trap hapo ndani ya nyumba.